Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Wa salatuhu wa salamuhu ala man sumiya fi samai bi Ahmad wa fil aradina hadha Abul Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ndugu mgeni rasmi, shekhe wetu wa wilaya yetu hii pendwa, wilaya ya Temeke, Sheikh Zailai Mkoyogole, ndugu shekhe wa kata ya Yombo Vituka, Shekhe Jumanne Mtulia, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndugu katibu wa Baraza Kuu BAKWATA kata ya Yombo Vituka, Shekhe Majaliwa Msewa, ndugu mratibu wa elimu shule za msingi na sekondari kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kipenzi changu, rafiki yangu, jambo limekuwa jambo, ndugu mjumbe wa Baraza la Ulama Sheikh Omar BAKWATA kata ya Yombo Vituka, Sheikh Johari mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Yombo wetu Vituka, na ndugu imamu wa msikiti huu ambaye anaingia sasa hivi na shekhe katika Baraza la Ulama Yombo Vituka. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote mliofikia katika hafla hii, wakiwepo majaji wetu wakiongozwa na jaji kiongozi Sheikh Ghulam, washiriki wetu ambao mmependeza kwa kweli vilivyo na mmetutia heshima katika uzinduzi huu na mashindano haya. Ndugu mabibi na mabwana, wakina mama mliohudhuria, kwa mara nyingine nachukua fursa hii kama mwenyekiti wa taasisi ya Ashabil Kahfi Islamic Center iliyopo Yombo Vituka katika wilaya yetu hii ya Temeke, katika hii jiji letu la Dar es Salaam, kuwakaribisha katika uzinduzi wa mashindano ya 8 yanayoandaliwa na taasisi yenu pendwa. Mashindano haya yanaandaa kilele cha mashindano ambayo tunaenda kuyafanya tarehe 26 ya mwezi huu wa tatu katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere International Convention Center mjini Posta. Ni ukumbi wa kimataifa na ni ukumbi mkubwa. Kwa hiyo tunawakaribisha nyote na scout wetu ambao wapo hapa kwa ajili ya kufanya jambo letu liwe zuri. Nikimwona scout nyuma ya mshiriki na scout wengine wameenea kila sehemu. Ndugu mgeni rasmi, bila kuchukua nafasi kubwa, nakukaribisheni na pamoja na meza kuu yote pamoja na hadhira kufika katika uzinduzi huu wa mashindano yetu haya ya 8. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana, na hadhira yote karibuni sana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watukufu wa Islamu, wapenzi wa Qur'an, nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa salamu fupi. Kama mwenyeji, nitumie fursa hii pia kuwakaribisha, karibuni sana katika viwanja vya Masjid Itifaq iliyopo Yombo Vituka kwa Limboa. Leo tumedhihirishwa na kuona ule utukufu wa Qur'an na jambo linalofanywa na taasisi hii ya Ashabul Kahfi ni jambo adhimu, na ndio maana kiongozi wetu mkuu pale, shekhe wetu wa wilaya Sheikh Zailai wa Mkoyogole yeye hakuwa nyuma katika hili na kasimama kidete kuhakikisha ili jambo tunalisimamia na linakwenda katika level inayotakiwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mafundisho yake anatuambia, adibu auladakum ala thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu mambo makuu matatu. Wafundisheni mpaka waleleke na wazoee, wakuwe kwenye mazingira hayo. Jambo la kwanza akasema, hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraati alquran. Kwanza wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wenu, lakini pia wafundisheni watoto wenu kuwapenda ahli baiti wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu na ni la mwisho ambalo ndio hasa limetukusanya hapa, wa qiraati alquran, wafundisheni watoto wenu kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, kuijua Qur'ani. Katika riwaya iliyopokelewa na Imamu Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu, yeye akafika kusema mbele, fa inna hamalata alqur'ani fi dhillillah yawma la dhilla illa dhilluh ma anbiyaihi wa asfiyaihi, kwani wale walioibeba Qur'ani ndani ya vichwa vyao watakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwa pamoja na mitume, pamoja na wale waja wake wema. Nitoe wito kwa wazazi wote wa maeneo haya, hakuna fursa ya kumwacha mtoto apite kurandaranda mtaani. Tuitumie fursa hii kuwapeleka vijana wetu kwenye vituo vinavyolea watoto kwenye maadili yaliyokuwa mema, kama wanavyofanya hawa ndugu zetu wa Ashabil Kahfi. Wanawahifadhisha Qur'an, wanahakikisha wanawamezesha kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa kufanya hivyo itakuwa tumetekeleza wajibu wetu, tumetekeleza agizo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimkaribishe walau kwa dakika chache Katibu Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA kata ya Yombo Vituka, Sheikh Msewa Majaliwa, naye aweze kutupa chochote kile ambacho ameweza kutuandalia wananchi wake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, salamu za baraza kuhusiana na jambo kubwa ambalo limeandaliwa na markazi hii Ashabul Kahfi chini ya muadham ndugu yangu Haruna Mbese, mpambanaji. Wallahi nina mengi sana ya kuzungumza katika vitu ambavyo tulikuwa tukilitarajia katika kata yetu ni kuona jambo kubwa kama hili. Na pia Bwana Haruna Mbese kupitia taasisi hii ya markazi hatujakosea kumchagua kuwa ndiye katibu wa umoja wa walimu wa madarasa kata ya Yombo Vituka. Kwa hiyo baraza lilimteua, lakini pia baraza kumbe halikukosea kuteua almarkazi hii kuwa ndio waandaaji wakubwa wa mashindano haya ya Qur'ani katika mkoa wa Dar es Salaam. Jambo hili ni kubwa sana, na sisi kama baraza tuna haki ya kujivunia kuwepo kwa markazi hii kata ya Yombo Vituka. Wito wangu kwa wazazi na jamii yote katika kata ya Yombo Vituka, tuwaunge mkono Ndugu zetu hawa wakiwasikiliza watoto jambo walikuwa wakifanya, kuna huyu kijana wa umri wa miaka 8 amefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo kama baraza litazidi kuwaunga mkono ndugu zetu hawa, na Allah alinawirishe. Na pia baraza tunamuomba Sheikh wa wilaya mgeni rasmi awe anatuunga mkono katika majambo yetu haya. Pindi tunapokuwa tunakuhitaji, basi tunajua si mzito kutokea katika majambo ya kheri, lakini tunaomba sana uwe unatuitikia, kwa sababu Haruna Messi na taasisi yake ni miongoni mwa baraza letu, ni watendaji wakubwa ambao wanafanya kazi kubwa ya kata. Na mheshimiwa mgeni rasmi, nihakikishe tu kwamba markazi hii ya Ashabul Kahfi ni wadau wetu katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Kuna wengi wanasema, lakini sisi tunasema ni wenzetu na tunapambana katika kila hatua. Kwa upande wa baraza, tunakuombeni wazazi mwapeleke vijana kusoma elimu ya dini, hususan tahfidhi al-Quran katika markazi yetu hii ya Ashabil Kahfi. Inshallah, kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya nasaha hizo fupi, nimkaribishe Shekhe wa kata ya Yombo Vituka BAKWATA, Shekhe Jumanne Mtulia, ili naye aje atupe nasaha zake. Lakini baada ya kutoa nasaha zake, nitampa nafasi ya kuweza kumkaribisha mgeni rasmi ili aweze kutupa kile ambacho ametuandalia katika kata yetu ya Yombo Vituka. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu wa Islamu, kina baba na kina mama, hakika sisi sote tutakuwa ni mashahidi juu ya ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume cha hivyo, kwenda sivyo vijana wetu ni jambo la kujitakia. Kinyume cha hivyo, kwa haya yaliyojiri leo na katika masiku yaliyopita na utaratibu mzima ambao unaonekaniwa kwamba unawezekaniwa, tukiri kabisa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale aliposema kila kizaliwacho kinazaliwa kikiwa ni Kiislamu. Kwa sura hii hapahitaji hoja, kwani hawa ni watoto kama watoto wengine ambao wapo kinyume na hawa. Lakini kubwa ni wazazi, kubwa wasimamizi, kubwa ni walezi. Leo watoto wameweza kutusomea Qur'ani, kitu ambacho duniani hakuna chenye thamani kuliko Qur'ani. Kitambua unachokitambua, taka unachokitaka duniani, lakini huna utakachoweza kukifikisha thamani yake sawa na Qur'ani. Leo ulimwengu ukitaka kujua ulimwengu ni Qur'ani. Lakini juu ya haya, tazama uzito wa Qur'ani. Lakini vijana kama hawa wameibeba Qur'ani, Qur'ani ambayo lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aitahu khashi'a, lakini wao wallahi huwezi kukubaliana na hili. Hii ni Qur'ani. Mimi mengi yatakuja kusemwa na mgeni wetu rasmi. Kwa kweli nisiwe na mengi ya kusema, lakini tuwapongeze sana mabwana hawa, tuwapongeze sana Sheikh Haruna, walillahi alhamdu. Mimi niseme takbir hii special kwa ajili yake, na Mwenyezi Mungu ajalie kwa Qur'ani hii leo inayosomwa katika msikiti huu Al-Masjid Al-Ittifaq, Mwenyezi Mungu atuondolee kila mabalaa, atujalie mvua wa kheri, atujalie amani, atujalie upendo, atujalie huruma katika nyoyo zetu. Lakini kubwa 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 katika yote nini? Qur'ani. Qur'ani na Uislamu nidhamu. Mwenyezi Mungu atupe nidhamu ili tuweze kwenda sawa. Nidhamu Waislamu, kwa yule ambaye mwenye fursa ya kufundisha, kwa yule ambaye mwenye mamlaka ya utawala, kwa yule ambaye anayetaka kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kilichomnyanyua na sifa yake nidhamu. Alikuwa mnyenyekevu, alikuwa mwenye huruma, alikuwa mwenye upendo. Hiyo ndo Qur'ani. Wallahi leo miongoni mwa vijana waliosoma, mimi nimempenda zaidi kijana wa kike Kauthar binti Salum Abdallah, maana hata jina nimelikariri. Anasoma mpaka mwili unavibrate, mwili unatetemeka, chozi linakuja kwa mtoto wa kike huyu. Mwenyezi Mungu awajalie wazazi na walezi wa mtoto huyu washikamane katika kumfanya mtoto huyu kuwa bora na wengine wote. Wallahi, na uzuri wa mtoto wa kike kila anavyozidi kukua ndivyo sauti yake inavyozidi kupendeza. Fahamuni hilo kina mama. Tofauti na watoto wa kiume, kila wanavyozidi kukua na majukumu kuwaendea, sauti zao zinazidi kuwa mbaya. Iko hivyo. Iko hivyo. Mtoto wa kiume majukumu yanavyomsimamia, basi sauti lake linakuwa baya. Amke asubuhi afikirie familia na mambo mengine, na ule utayari wa tengenezeko la mwili wake, basi sauti lake linakuwa baya. Lakini mtoto wa kike ule utayari wa tengenezeko la mwili wake, mwili wake si kirutubisho, basi Mungu anatengeneza kila kitu chake kuwa sawa. Mungu awajalie watoto wa kike hawa katika njia iliyokuwa ya kheri, pamoja na watoto wa kiume waweze kuja kutustiri wazazi wao na waweze kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu aliyotuletea Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa kusema haya, wazee wangu, karibuni sana, na nitumie fursa hii kwa lolote ambalo huenda kwa namna moja ama nyingine limewakereni, limewaudhini, basi mtuie radhi. Hizi ni sifa za kibinadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika, lakini lengo tunahitaji tushirikiane nanyi na tusimamie kituo chetu hiki kiweze kufanya kazi hii ya Allah na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pia tuwapongeze wale wote waliohudhuria, waumini wa msikiti huu, kwa kuacha yenu kuja kulifata lenu. Hayo mengineyo ni yenu, hili ni lenu. Uislamu ni wa kwenu, hayo mengineyo ni ya kwako wewe binafsi. Inshallah, Sheikh wangu wa Azam al-Akram Sheikh Zailai Koyogole, karibu sana hii vituka yako, na sisi vijana wako tuko nyuma yako katika hali kuhakikisha amani na salama inatawala. Aliyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa man wala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin. Wa yaqulu aidan, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول أيضا اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, alhadirun, awali ya yote, kwa kuwa tumo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile kikasomwa kitabu chake kitukufu ambao ni mwongozo wetu, basi na mimi niseme machache kabla hatujawapisha majaji wote, majaji wetu wakiongozwa na jaji kiongozi, ili tupokee yale matokeo yaliyokuwepo. Nami niungane na wasemaji waliopita ambao wametueleza yaliyokuwa mazuri. Kwanza niungane na wazazi ambao wao ndio wasaidizi wakuu wa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wao au nyinyi wazazi ambao mliopo mbele yetu hapa, tunawaomba endeleeni kuwasimamia vijana hawa.
Kwa kuwaongoza na kuwapeleka kwa watu sahihi wa Ashabul Kahfi ambao wakatutengenezea watoto wetu wazuri kama hawa. Tunakuombeni muendelee na msimamo huo, na niongereni kwenu nyinyi, na nyinyi ndio watu wakubwa sana katika dini hii. Muislamu wa kwanza kusilimu na alikuwa mama, na Muislamu wa kwanza vile vile kufa shahidi ni mama. Kwa hiyo nyinyi mkituacha, maana yake sisi wote tutapotea. Kwa hiyo ongereni sana kwa hili. Lakini pili ni Ashabul Kahfi ambao wameletewa vijana na wao wakawaongoza ipasavyo inavyostahiki, kwa kuwapindapinda vijana hawa. Wengine nadhani ni wandengeleko kama mimi, wameweza kunyoka kusema maneno kama haukuwemo mundani msikitini utasema wanaosoma humo ni wenyewe Waarabu. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana walilolifanya kutunyoshea vijana wetu katika usahihi, na tunawaomba vijana endeleeni na msimamo huo. Lakini vile vile watu wenye kazi ngumu sana ni viongozi wetu hapa ambao ni majaji wakiongozwa na jaji kiongozi, ambao wao kuweza kuwasimamia na kuweza kupata alama stahiki kwa makundi haya. Kwa kuanzia pale tu nilipofika mimi, sijui wanafanyaje, sijui manake waliosoma wote wako wanafanana katika kusoma, na hasa kwa Ashabul Kahfi ni wasifu tu moja kwa moja. Qur'ani maana yake ni makharijul huruf, hiyo ndio Qur'ani. Vinginevyo utasoma kindengeleko tu kama mimi lakini makharijul huruf ndo ambayo ndiyo ndo Qur'ani, vinginevyo ni matatizo tu. Sasa majaji nadhani watasumbuka katika hilo, sijui ndo wametoa alama ngapi, lakini wanajua wenyewe, tutawasikiliza. Kwa hiyo jaji kiongozi, na kushukuru na nikupe hongera sana kwa hili, na kazi kubwa mnayo, lakini najua mtaweza kuzifanya kwa uadilifu uliokuwa stahiki. Ama nikirudi nyuma tena kwa jamii yote, hasa akina mama pamoja na wale ambao waliohudhuria hapa, tuwachunge sana vijana wetu na tuishi nao vizuri na tuwahakikishe katika sehemu hizi tatu. Katika jumla ya malezi yetu tuhakikishe vijana wetu hao wanacheza na akina nani, wale ambao wanaocheza nao au wale ambao wanaofuatana nao wakienda katika shule au wanapokuwa nyumbani, lazima uwajue. Na anapotoka anapokwenda kucheza ujue sehemu gani ambapo anapocheza yeye, ujue, uelewe. Ingawa nyinyi mmeshajua sehemu za kucheza zao ni madaris, lakini tuwachunguze hivyo. Alafu kisha tuwafatilizie tabia zao na mawazo yao. Inawezekana mtoto wako ana kaida ya utundu utundu mwingi, na utundu maana yake ndio uzuri kwa mtoto. Yaani mtoto akiwa mtundu mtundu ndo kawaida ya mtoto huyo, maana yake uko sahihi. Lakini ghafla ukakuta mtoto anashangaa shangaa tu, yani haeleweki eleweki. Chunguza hapo kuna nini ndani yake. Usikae tu ukaona kwamba hivi hivi. Ukichunguza unaweza kumkuta anaumwa au ukamkuta vinginevyo vyovyote vile. Kwa hiyo tuwe karibu sana na vijana wetu, na hasa kutokana na ulimwengu ambao tuliokuwa nao hivi sasa. Baada ya nasaha hizo fupi, niseme tu naungana na mwenyekiti wetu kwamba ni moja katika kama uzinduzi wa mashindano yetu haya ya Ashabul Kahfi ambayo yatakuwa katika siku ya tarehe 26 pale katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kule Posta. Kwa hiyo tunaungana nao na wazetu hawa, Mwenyezi Mungu awape uwezo na awazidishie ili waweze kukuhifadhi na kukidumisha na kukiadhimisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an. Kwa Kwa hiyo baada ya kusema haya, niwashukuru nyote kwa haya na kuhudhuria kwenu na kukiadhimisha kwenu kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na majaji waweze kupata hizo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi bini'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kumaliza mashindano yetu haya ambayo ni uzinduzi au ni fainali ya kwanza ya mashindano ambayo yameandaliwa na ndugu zetu wa taasisi ya Ashabul Kahfi, ikifuatiwa na fainali kubwa au ya mwisho ambayo itafanyika tarehe 26 katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Ama kwa upande wa majaji, mimi nikiwa kama jaji kiongozi, hatuna budi kukuwawia radhi kwa pale ambapo umetokea upungufu wa kibinadamu, lakini sisi kutokana na ule ujuzi mchache ambao kwamba Allah ametupa katika kulisimamia hili, niwaambieni tu kwamba tumesimamia kwa kadiri ya uwezo wetu na tumejitahidi kufanya uadilifu kadiri ya vile ambavyo Allah Tabaraka wa Taala ametuwezesha. Kama ambavyo mmeona wanafunzi namna walivyoshindana, tunaweza tukasema wote ni washindi na wote wamefanya vizuri, lakini katika uzuri kuna uzuri, lakini pia kuna uzuri zaidi. Kwa wale ambao wamefanya uzuri zaidi, wale ambao wamefanya vizuri zaidi ndio ambao tumewachagua na tukawaorodhesha katika orodha ya washindi, na insha Allah siku ya fainali kuu ndiyo ambayo watatangazwa washindi hao, si leo. Leo washindi hao hawatotangazwa hapa, ila siku ya fainali kuu hiyo ndio ambayo watatangazwa wale ambao wamekuwa wazuri zaidi kuliko wenzao. Mnaweza ukaona mtu pengine aliyekule fulani mashallah ni mshindi wa kwanza, lakini hivyo ni kutokana na vile ambavyo kwamba yeye ameona na yeye amevutiwa, lakini sisi ikawa ni tofauti na sisi, kwa sababu sisi kuna vigenzo maalumu ambavyo vimo katika usomaji wa Qur'ani, ndio ambavyo tulikuwa tunaangalia, tena tunaangalia kwa kina zaidi ili kumpata huyo ambaye amekuwa amesoma vizuri zaidi kuliko mwingine. Niseme tu kwa niaba ya majaji, alkamalu lillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa nikuombe Sheikh Ghulamu, wewe ndio uinue miguu uende kwa mgeni rasmi ili uweze kumkabidhi matokeo hayo. Hayo ndo matokeo yetu ya leo ya washiriki wetu wa makundi yote manne, juzu 1, 5, juzu 7 na juzu 20, yakikabidhiwa kwa mgeni rasmi, na hayo hakuna atakayeyaona isipokuwa jaji kiongozi ndo anajua mna nini, na yule mgeni rasmi aliyokabidhiwa na yeye ndo naye pia hawezi kujua, atabaki tu na lile bahasha, isipokuwa jaji kiongozi wa tarehe 26 mwezi wa 3 2023 ndiyo atajua nani mshindi wa kwanza, nani mshindi wa pili na nani mshindi wa tatu. Baada ya kutoa matokeo hayo kwa jaji kiongozi na kuweza kumkabidhi mgeni rasmi, ni neno la shukurani kutoka kwa mjumbe wa taasisi ya Ashabul Kahfi, na mimi naongea hapa ni miongoni mwa wajumbe wa taasisi ya Ashabul Kahfi. Kwa hiyo neno la shukurani, ninashukuruni sana ndugu zetu katika kata ya Yombo Vituka. Tunashukuruni sana kwa kuweza kuacha kazi zenu na mkaja kukisikiliza kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndo atawalipa kwa sababu ameahidi, fa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Takaposoma Qur'ani nyamazeni muisikilize, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atateremsha rehma zake kwa wale wanaoisikiliza Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya shukrani hizo, niwakaribishe tena kwa sababu bado safari yetu inaendelea. Tuweze kuwa pamoja tarehe 26 mwezi wa 3 2023 katika ukumbi wa Julius Nyerere International unaopatikana maeneo ya Posta. Tunawakaribisheni sana sana. Kila atakayepata taarifa hii basi aweze kumfikishia na mwenzake, kwa sababu utakapomfikishia mwenzako akainua mguu wake akafika katika ukumbi wa Posta, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa wewe kwa kuja kwako, lakini atakulipa kwa yule uliyemshawishi naye akaweza kufika kule. Haya si maneno yangu, isipokuwa ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema hayo, kinachofuata sasa tupate picha kwa meza kuu kule, alafu tupate picha kwa majaji pamoja na mgeni rasmi kule, lakini tupate picha za washiriki pamoja na mgeni rasmi. Baada ya hapo inshallah tutaambiana lili mnafuata ili tuweze kuendana na ratiba yetu inshallah.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.